JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya, hii ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Mimi ndo nitaga Mama DP Shakira. Nyuma ya kamera hapa ni Kelvin Soweto. Tumekuja kuangalia tukio ya leo ya Dickson. Ya, ametuambia kama kuna tukio tunakuja kuangalia. Jamani, naomba usisahau kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Hii ni JPS, tunakupatia taarifa zozote zile ambazo huwezi kupata sehemu yoyote. Mark, nipate, nifuate wewe Kevin. Mambo. Tunamtafuta Dickson yupo? Okay, tunaweza tukamuona. Okay. Aya, tumefika. Tumekuja kumuona Dickson. Ah, kuna kitu konke hapa jamani. Kuna mambo naona sio mabaya.
Karibuni, karibuni. Mambo si mabaya.
Okay. Hao ndio tukio lenyewe hili. Okay. Tumekuja kumuona Dickson. Dickson vipi?
Fresh mama, fresh.
Nakuona.
Ah, tunaonana mamangu.
Harakati ni nyingi sana.
Iko poa, iko biangene.
Okay, watu wangetaka kujua hii dude ni nini jamani?
Hii hapa hivi inaitwa chaise électrique, chaise électrique mkifaransa ni kiti cha umeme mkiswahili.
Okay. Kwa nini au ndio tukio lenyewe au?
Ah, hili hapa ndio tunasemaka ndio mwanzo la tukio.
Okay.
Ya.
Sasa hii inasaidia nini? Kitu tu tunakalia tu ama tunafanyaje fanyaje hapo?
Yaani kikiti hiki ni kiti cha ufalme gisi unavyokiona hiki.
Okay.
Gisi unavyokiona gisi kilivyo. Ni kiti cha kukaa na hiki kiti kina role mbili.
Oh. Okay.
Hiki kiti kimoja ni godoro, hiki kiti kimoja ni begi. Yaani ina role nyingi sana kwa hiki kiti hiki.
Okay. Umekinunulia wapi? Kimetokea wapi hiki?
Yeah. Hiki kiti hapa gisi unavyokiona kinatoka Uturuki ama Turki, ndio kinatokea.
Kwa hiyo umeagiza Uturuki au?
Ndio. Ya, niliagizaga Uturuki na gisi unavyokiona hapa kina miaka miwili.
Okay.
Ah, kipo tu ndani, si unajua tena mambo mengine tunapoishi sisi wasanii inabidi kwanza vitu vingine tukuvificha ficha hivyo. Muda ukifika, na ndio maana wanasema chaque chose a son temps, kila kitu kina muda wake.
Kwa hiyo umeamua kutoa baada ya Dickson kuonesha tukio lake kuu kama iko kwenye swimming pool au ndio umeamua tu kuonesha na wewe unyama wako?
Ah, mimi sijawahi kufuatilia mtu ila nakuwa naishi maisha sana kujificha, na kama leo mnakuwa kunani hapa ni surprise kuona mama mmenikuta niko na tengeneza tengeneza mazingira kama hivyo.
Yeah, kweli.
Haya, tunaweza toka keti. Kaka.
Sasa mimi ni mshamba, sijui nakaaje kaaje. Unaweza kuonyesha mfano kidogo?
Mfano ni hivi, mfano nitakuonesha ni huyu hapa hivi.
Yeah. Okay.
Sivyo unaniona?
Okay.
Hapa kaa naanza kunesa nesa, eh? Mambo kama nayo.
Kwa hiyo raha yake tu ni kunesanesa tu.
So unajua ni kiti cha kifalme ndugu yangu, inabidi unakaa unatulia, maisha yanaenda kama hivyo. Yeah.
Kwa nini umeamua kutuandalia kitu special kama hiki?
Ya hiki kitu hiki hapa hivi naandaa ni kitu kimoja.
Baba, jameni, jameni, jameni.
Tulia, yani.
Baba, baba. Unyama umekuwa mwingi sana, ni Ulaya.
Yani hapa tuko Ulaya. Hapa tuko Ulaya, gisi unavyoona.
Yeah. Okay.
Nimefurahi sana kama nimeleta hivi. Sisi ni wasanii, inabidi tuishi kistaa ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Wale ambao hawajaachia nao unyama wao tunawasemaje ambao ni mastaa?
Wale mastaa ambao hawajawahi kwanza star ni kioo cha jamii, gisi unavyojua kuitiwa star ni wewe ni kioo cha jamii, na kioo cha jamii inabidi uoneshe watu kitu ambavyo iko konki, ambavyo iko tofauti sana, tofauti sana sababu star ni mtu ambaye anajipenda kwanza mwenyewe, anaishi tofauti na watu wanaiga kupitia yeye.
Okay. Yeah.
Na ndio maana niliamua nikasema kitu cha muhimu inabidi kwanza nilete kiti, sababu kila mtu anafiaka kiti.
Okay. Kiti.
Yaani mimi ndio mwenye kiti, yani yeye ni mheshimiwa, unaelewa vizuri?
Naheshimiwa pia, naheshimia kiti hicho, yeah.
Ya, unaelewa? Hiki kiti hiki ni kimetoka gisi nilivyoongea, kinatoka Uturuki, na nimefurahi sana kwa gisi vile mmenikuta, ni surprise kwenu.
Yeah.
Ya.
Okay, umenunua kiti kupitia kazi zako ama tungetaka kujua watu wengine au umeagiziwa na wewe umefanyiwa surprise ukataka kuonesha watu?
Nimenunua kiti kupitia kazi zangu, si nishamiambia kwamba mimi ni msanii ambaye najitegemea na mimi ni msanii ambaye nafanya biashara.
Yeah.
Kupitia biashara vyangu na njoo niliamua kununua, na sio tu hiki ni utangulizi tu, sababu mengi yanakuja sasa hapa, sababu tunapenda sasa kuishi kisanii. Sisi ni wasanii, inabidi mambo yote tuipitishe kama jinsi wasanii wanavyokuwa, inabidi tupitishe kila kitu kyote hadharani, watu waone, jamii ione, hakikisha kwamba pale peko bastari kweli.
Yeah. Vipi, ni maisha yako ama umeamua kuweka kama vile kiki tu mtandaoni na watu waone?
Ni maisha yangu hii.
Yeah.
Si nimeambia kwamba nina pikipiki, mkaona ya kwamba pikipiki bado ipo na nimeikuta hapo iko garage.
Yeah.
Ya pikipiki ipo kama shuta pale ataibeba hapo, unaona pikipiki iko hapo.
Yeah.
Nilisema kwamba niko na pikipiki mbili, nyingine ipo store. Nyingine ipo store, store yangu haipo hapa hivi. Store yangu ipo sehemu nyingine, sababu naogopa sababu ya ulinzi. Unajua tena ulinzi ni mdogo sana kama hivyo.
Hivi kweli ikiwezi kikaexpire hiki wala kina muda wa ku nani sijui wa kuharibika
Hakina muda wote gisi unavyokiona hiki. Hiki jameni, tusidanganyane, hiki ni kitu cha tofauti sana.
ya wafalme.
Kwa wafalme, na ndio maana jiita Prophet Dickson, yani yeye ni mtu ambaye analeta vitu ambavyo viko tofauti sana na wengine.
Yeah.
Na ndio maana ningesema ya kwamba no, inabidi tuonyeshe watu, kila mtu anafia kiti hapa. Sisi tunafia msanii wa kwanza, nani ambaye atakuwa na hela nyingi hapa?
Natumaini atakuwa ni wewe kweli.
Atakuwa ni mimi, sababu mimi naleta kiti ambacho ni kia nani ambayo hautawahi kukiona.
Kwa nini hujaweka swimming pool kama Diki alivyoweka?
Hiyo sio swimming pool.
Nini ile?
Hiyo ni baignoire ama basi ya kuogesha watoto hiyo.
Ase kwa nini sasa na wakati yeye amesema ni swimming pool ambayo ameamua kuoga na familia yake?
Unajua mtangazaji, nikwambie nisikudanganye, sisi tunatoka masehemu za kuachana. Tumekumalia mjini sana. Sasa swimming pool haikuwa kivo. Swimming pool kuna kwaka ile ambayo bana monte na hautawahi kuona swimming pool ya mita moja. Haijawahi kutokea.
Yeah.
Sasa swimming pool ni mfasi mtu anavaa vizuri, anaogelea. Sasa mimi utaogelea?
Yeah. Yeah, niona kama vile alikuwa anaongelea la familia yake.
Tusidanganyane. Mita moja utaogeleaje sasa? Hiyo hapo utasema kama ni game za mabata, za kuogelea mabata hizo, unafuga hizo bata za kizungu unazitia humo, zinaogelea. Hiyo sio swimming pool. Hiyo hivyo vifaa tuliviona wakati tulitoka kule mabichi, kuna sehemu ambayo inaitwa beach, yani ni kando kando ya bahari.
Yeah. Yeah.
Ile tunaita mabichi. Kama unatafuta kwenda ku picnic sasa.
Yeah.
Si unajua picnic ni mwa Kiingereza hiyo. Yaani unaenda kuenjoy pamoja na familia yako. Sasa vile leo ni weekend hivi, unaingia mule vile wanakupa hiyo. Hiyo inakuwa na kafia hii, kasia hii ngapi ine ya watu yani ndio wanaikala humo ambao hawako kuogelea maji, wanapanda wanaanza kusoza sasa.
Yeah.
Ndio gisi inavyokuwa. Hiyo sio ya kuikala nani? Hiyo sio ya kuikala hiyo sehemu. Na Mungu anasaidia gisi yuko pembeni ya kiziwa ambacho kinaitwa ni kiziwa gani?
Kichiba.
Kichiba hapo. Ataweza kuitia mule vile avale na hiyo nini?
Yeah.
Masovetage, sababu hiyo inakala ni humo, haikali pale nyumbani hapana.
Ila alisema na ya kwake ni ya mashine, yani ni ya VIP zaidi.
Haiwezi kushinda kiti ndugu yangu.
Yeah.
Haiwezi kushinda kiti.
Vile unahisi ni imenunuliwa shilingi ngapi ile? Sijui umesema sio swimming pool ni berso, yani ni kitu cha mtoto kukalia emo kama bata watu kucheza cheza mle ndani. Sasa unahisi ni amenunua shilingi ngapi?
Yeah. Yeah, hizo ni game.
Okay.
Nitaongelea kweli, hizo ni game ambazo tunacheza nazo kwenye picnic. Sio za mtu kumiliki kwake, hamuna. Kama nafungula picnic atuambie basi tuanze kwanza tunachezea hapo hivyo, sababu hizo kweli tuongee ukweli jameni. Sababu kuna baadhi ya watu hawayaelewa. Hiyo msitangaze mtandaoni sasa ni swimming pool, sio swimming pool.
Yeah.
Hiyo ni baignoire ya kuogesha watoto.
Yeah.
Tena hiyo kwanza sijawahi kuona swimming pool ya mita moja hata siku moja. Ya kwangu ambayo nitafungua hapa sasa na midogeza sasa mjue ni ya mita 10, 10 kwa 10.
Yeah. Utuwekea sehemu gani hapo kutokana na mazingira yetu?
Oh, nina sehemu, nina plot ambayo tatia vifaa vyangu, yani ni plot kubwa ambayo nimeshanunua, ambayo niko natengeneza vizuri. Ya kwangu ni ya plastic. Hiyo nani? Njoo nini hiyo swimming pool ambayo ni ya mita 10. Sio hiyo. Hiyo ambayo nakuonyesha ni baignoire hiyo. Ni za kuogea nazo, yani ni game za nini?
Yeah.
Za picnic hizo.
Okay.
Ya kwangu utaiona gisi ilivyo, na subiri tu ba niupe ordonnance, wewe mwenyewe unajua serikali ni ordonne wanipe maji na ni bomba hapo ikuwepo, sababu ya kwangu inasema ya kutia bomba inafanya nini?
Yeah. Yeah.
Tuna enjoy pale vile na mwenje mtakuwa pale muitengeneze. Yani itaita waandishi wote wa habari waje hapo hakikisha kama Prophet Dickson kaongea ukweli.
Afu alisema kwamba kwake iko bei sana, hata ingeruhusika kuleta gari angeleta, maana ana hela sana.
Hela ni za kwake. Hivi kwanza hauna hela, sina hela.
Mimi kivyangu sina hela bro.
Tusidanganyane mwandishi wa habari. Hapa hii kazi unafanyia si unapata nini?
Yeye anapata hela.
Si unapata hela.
Yeah.
Hela hata ukiwa na mia ni hela ndugu yangu. Usijivunje katika maisha yako hata siku moja. Rizika na kile ambacho unacho. Na ndio maana unaona watu wengi muda mwingine anaenda kukata dawa na huwa mtu sababu ya tamaa. Mimi naongelea kuhusu wewe.
Kwa hiyo tuseme Dickson ni tamaa tu.
Tafadhali mama. Naongelea mimi nitakuwa mtu wa kwanza na atabakia kuwa mtu wa kwanza. Sababu ni vitu ambavyo ninavyofanya ni vitu ya muhimu sana. Mimi siwezi kuleta game ya watoto nionyeshe nao watu. Watu kama nini wakubwa, watu wote wanaenda kushangilia sasa swimming pool. Hiyo sio swimming pool. Hiyo sio piscine. Hiyo Mfaransa tunaita piscine, hiyo sio piscine. Hiyo sio piscine. Namwambia ukweli kama hiyo sio piscine. Hiyo ni game. Yaani ni game maji ambayo tunachezaka nazo kunini kuma picnic hizo.
Alafu alisema kwamba nyinyi hata mkiwa mnaongea maneno yenu hajali. Yaani ni kama vile mnachukua maji mnamwagilia kwenye mbolea. Yaani mbolea zenu nyinyi, yaani maneno yenu ni kama mbolea kwake. Sijui hiyo neno naichukulia japo unavyoongea sijui nini, yaani yeye hajali. Imradi amekuwa wa kwanza, ameonyesha unyama wake.
Ila hiyo interview taifuata.
Yaani kizani lazima afuate.
Si ukweli utaonekana hapo shatasikia.
Yeah.
Sasa ni muhimu mpaka mtu ajali. Akishasikia si message inasomewa, lakini kuna mtu mwingine unaongea naye kwa WhatsApp anashinda kukujibu, lakini amesoma message yako.
Yeah.
Anakaa hivyo lakini amesoma nini ambayo mtu ameongea.
Kwa hiyo tumwambie aweke swimming pool au aache utoto, yaani unamshaurije yeye?
Mimi kwa ushauri wangu, hiyo hapo hivyo ni michezo ya watoto. Kuna watu wengine wako Marekani wanatufuatilia jameni kwenye kipindi hiki. Unaelewa hiyo? Wako Australia wapi? Ma nchi mbalimbali wanatufuatilia. Na watu ambao waliotembea jameni. Tusilete vitu vingine kama vile vituko kwenye media. Hiyo hivyo ni vituko. Hiki ni kiti ambacho wewe mwenyewe unaona hiki.
Vipi na wao wakikugeukia mashabiki zako ambao wataongea kwamba hii sio kiti, ni sijui wamechukua chukua, yani hawatakuelewa, nao utawaambiaje? Watakutukana kama jinsi unavyomwambia Diki ni utoto, sio swimming pool, ni BRC ya mtoto ukalia ndani.
Hivi katika sehemu watu wanaenda wanakukaribishaka kwenye swimming pool, wanakukaribisha kwenye, wanakupaka kitu kia kwanza nini? Kama unafika sehemu ambayo wanakukaribisha kwenye nini?
Kiti.
Kwenye kiti, si unaelewa? Sababu kibaki kwa kuwa heshima hiki kiti hiki.
Okay.
Yaani watafute wapande juu washuke juu waweze kukipata hiki kiti hiki. Unaelewa? Hiki ni kiti cha ufalme, na ndio maana waonesha kwamba watulie, bado ingali kitu cha kwanza. Wataona kitu ambacho mimi nitafanya. Mimi Prof Dickson nilikaa kimya sana miaka mingi sana, sikuwa najiproud sana. Mimi ni msanii ambaye sasa hapa nasema kila kitu na muda wake, chaque chose a son temps. Vraiment ça c'est mon temps, naongelea que ça c'est mon temps. Oyo zata na ngai botika nga nasala biloko na lingi nasala, muniache nifanye vitu ambavyo napenda kufanya. Nga naza Congolais. Probleme tutaongelea kweli jamani, tuwe waandishi wa habari tuseme ukweli. Hiyo sio swimming pool.
Yeah.
Hiyo ni baignoire, narudilia tena, ama bassin ya kuogesha watoto. Kwanza hiyo ingekuwa hapa pangu mimi nitaitia kama bassin ya mabata zangu, sababu bata zangu zinakosa sehemu za kuogea, za kuchezea, inabidi zitie. Sasa wale wa bata tena watoto, vile vifaranga vya bata hivyo ndio vitatia mule mwenye ile iko nakuja. Iko nakuja. Na kama hapa mngeliona mfano hapa, ningeonyesha mfano sababu gari ilipata panti hapo hivi Kibondo, ishinda kisa kuingia hapa. Kama unaelewa. Na gari iko pale imechelewa sasa, mimi nikasema inabidi kwa niwaonyesha kwanza kiti. Hiyo ingeliona sasa, ningekuonyesha jinsi inavyofanyiwa hiyo. Ningekuonyesha, ningetia mo maji humo na tia na mabata za vifaranga vya mabata vichezeo humo na watupia humo na chakula, ndio sehemu yao ya starehe. Mtu kama mimi mutaona ya kwangu, nyinyi mtajua sasa utofauti ya kati ya hiyo bassin na swimming pool. Tusidanganye watu ku media sema ni swimming pool, sio swimming pool hiyo. Hiyo ni bassin. Na ndio maana nasema kwamba heshima ya kwanza mimi niliona sema hapana, acha kwanza nilete kiti cha heshima. Kwa hiyo kama mimi ni mtu ambaye hii inaitwa chaise électrique. Kama
Kwa hiyo ndio kiti cha heshima ambacho umeamua kuwaletea mashabiki zako wa kuangalia, waone kabisa kama una hela, umejikamilisha Prof Dickson au Dickson mwenyewe.
Prof Dickson ne tombera jamais. Prof Dickson restera toujours le seul et l'unique artiste mwenyewe anajua kwa nini kutafuta maisha, unaelewa? Kaa vizuri mama, ujiachie.
Yaani nakwambia sijiamini.
Yaani ujiachie huko kwenye ufalme hapa, ulinzi unatosha hapa.
Yeah.
Yaani nitasema kwamba mashabiki wangu, mnaona hii ni mali yangu hii tena hii. Unaona hii hapa hivi. Mimi siwezi kumletea vitu vya kitoto. Sababu kitu ambacho heshima ambayo analetea kama mtu hata ukweni ni kiti kwanza, wanamupa kiti kisha kuku atafuata baadaye.
Hawezi kukupa ku nani ukweni wakupe pisini, asema baba uende kaoge kule kupisini hata siku moja, ama kwenye basin batakupa kwanza kiti kia heshima. Na ndio maana na mimi nimeamua kuwaletea mashabiki wangu wasema Dickson hawezi kuanguka, atabakia kuwa tu numero 1.
Kwa hiyo tunasubiri nini baada ya kiti kutoka, tutasubiria nini?
Mnasubiri gari.
Okay. Kwa mazingira ya hapa kwetu kweli?
Mnasubiri gari. Sasa ndio mtasema kwamba huyu Dickson ni Freema ni nani? Sio Freema, ni kesho tu kujipanga. Mnasubiri gari. Sasa mimi ndio takuwa mtu wa kwanza ambaye atavunja rekodi.
Hivi unahisi ni wakina nani hapa kambini ambao wanahusika na hiyo chama ya Freema hapa kwetu?
Hapa kwetu kila mtu ana shamba zake ambaye anaingia, kila mtu ana njia zake ambaye anaingia, na siwezi kuwajua sababu hatujakutana kwenye ambayo mimi naingia. Kila mtu ana sehemu yake ambayo anaingia.
Wewe unaingilia sehemu gani?
Ni sehemu ya siri mama, ila utaijua sababu naendaka muda ambao wewe na nani unalala, ndio muda ambao mimi nafaka nini naendaka, muda ambao wewe unaamuka na ndio muda mimi ambao nalalaga.
Yeah.
Sasa ndio tofauti.
Alafu tukiangalia kambini kila mtu ashapita na staili ya kwamba kila mtu hauna bodyguard nyuma. Wewe umefanya tukio lakini huna bodyguard nyuma ambaye anakuangalia, anakusaidia majukumu yako.
Aya, hilo ni jambo la muhimu. Nalindwa na Mungu mimi Dickson, niko mtakatifu.
Ila ukiangalia hata Mondi ana bodyguard naye anasema Mungu analinda, ndio. Wote wanasema kwamba Mungu analinda, lakini tukiangalia na ustaa wako na mambo kaza kaza ambayo unafanya hatujui kuona na bodyguard, na ukiwa hata na pikipiki ya hadhi ya juu sana, lakini tunakuja kuangalia huna bodyguard kama wengine ikivo.
Wale vile wanalindwa na binadamu, mimi sasa nalindwa na Mungu. Si wanalindwa na bodyguard, ndio tofauti yangu. Mimi nalindwa na Mungu, ni vigumu sana, sikosi hela za kulipa bodyguard mimi. Ila mimi nalindwa na Mungu ambaye ananisaidia kila kitu kyokyote ambacho natumbea nacho, na ndio maana mimi hautanionaka hata siku moja na bodyguard. Wale wanalindwa na wale mabodyguard, mimi nalindwa na Mungu. Umeelewa hapo vizuri Kiswahili changu? Kuna mtu ambaye analindwa na bodyguard na mimi nalindwa na nani? Na Mungu. Na ndio maana siogopaki, na ndio maana najitapa Diki de Diki, l'homme qui ne craint pas la mort sauf la mort de Dieu Dicksonique. Maana yake ni nini? Dickson mtu ambaye haogopaki kifo, lakini anaogopa kifo cha Mungu Dicksonique. Unajua Mungu wangu ndio anaitwa Dicksonique, na ndio maana hutaniona mimi na bodyguard. Na ndio maana
Au ni ile njia ya kwamba unaenda usiku sisi tushalala.
amuna, hiyo njia yangu ni njia nyingine ya tofauti parapo na hii mambo tuko tunaongelea. Bodyguard nalindwa na Mungu, ndio bodyguard wangu. So wewe unalindwa na nani kwanza? Nikuulize hapo.
Mimi nalindwa na Mungu, lakini nikiwa na pesa lazima niweke bodyguard pembeni. Wakuni, sio kama ananilinda, ananilinda kwa yani kunipa heshima. Lakini tukiangalia pumzi nini mengine mengine ni Mwenyezi Mungu. Lakini sasa umesema kwamba wewe unalindwa na Mwenyezi Mungu tu. Okay, tumekubali. Ni hivyo. Lakini unaweza kufanyia kitu gani ambacho unaweza kufanya wewe kama wewe cha kuzidi hapo, yani cha ziada kama hapo kuliko wale ambao wana bodyguard wawili?
Tofauti uko hapo hapo kuzidi na hapa. Tawaambia kwamba sio kama Prophet Dickson anakosa bodyguard, hata hapa naweza kumpigia simu na anakuja na bodyguard wa kike tena. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Nina bodyguard wangu wa kike. Uniulize ni nani ule?
Nani hiyo?
Mke wangu ndio bodyguard wangu.
Sasa yule ni wife wako. Yaani majukumu yake ni ya ndani hivyo, irudi mume sawa, lakini tukisema bodyguard ni ile ulinzi wa nyuma.
Yaani yule ndio ananilinda katika tatizo yote. Hakuna mlinzi mkubwa kama vile mke.
Pia tukiangalia Dickson nani Nyagumeni ana walinzi lakini naye ana mke. Tukiangalia Folo ana mlinzi naye ana mke. Tukiangalia Diki ana walinzi naye ana mke.
Mimi Dickson hamwezi kuona mlinzi wangu, nasema ya kwamba mlinzi wangu ni mke wangu na Mungu wangu. Yaani mke wangu ndio ananilinda sana. Mke wangu hata leo hivi si wana mabodyguard.
Vipi kwa wale ambao wanasema kwamba una hela?
Samani. Hivi si unaona wana mabodyguard. Mke akiamua kumtilia sumu amuosha tamua. Bodyguard atasaidia nini? Tuongee ukweli jamii.
Hamna.
Hakuna kitu atasaidia.
Yeah.
Lakini mimi nalindwa na Mungu na bodyguard wangu ni mke wangu. Na ndio maana ni vigumu. Yaani sioni umuhimu wa mimi kutembea na bodyguard. Sababu nalindwa na Mungu na mke wangu. Waache hivyo kama wanabamba hiyo maisha ya kulindiwa na mabodyguard. Tena isitoshe bodyguard wao ni moya tu. Hiyo sio utaona kwa Nyagomeni. Na njoo utaona huko huko. Sasa hapo utaniambia nini? Utaniambia hapa kama vile mtangazaji.
Kwa hiyo wanafanya kitu cha utofauti kwao.
Bodyguard wangu tu ni mke wangu.
Okay, kwa hiyo umefanya kitu cha utofauti. Vipi kwa wale ambao wanasema kwamba hiyo ni ukosefu wa hela?
Sio ukosefu wa hela jameni. Hivi ushaona bodyguard wa Alikiba?
No, sijawahi kumuona.
Alikiba anakosa hela?
Hamna.
Hakosi hela. Ushaona wahi kuona samani?
Kwa hiyo ndio Alikiba wa Kempo.
Umesha kumuona Meto James ambaye ni msanii wa kwanza Europe na ni Europe nzima anatembea na bodyguard?
Hamna.
Hajawahi. Yaani wasanii wakubwa ambao wana hela hawatembei na mabodyguard. Sasa wanajua wapi ambao walitolea hela zao na wapi ambao walifaidika. Sasa nini nitembee na bodyguard wapi? Na huyu bodyguard nasi anapasha kula raha na mke wake. Tusidanganyane rafiki yangu. Yeye anapasha naye kula raha na mke wake. Sasa mimi bodyguard wangu kwanza kwanza ni Mungu, wa pili ni mke wangu. Na mimi ni hivyo hivyo niko bodyguard wake. Sababu hakuna bodyguard ambaye anazidi ndoa wakati wewe na mume wako. Hivyo ushawahi kuolewa?
No, sijawahi.
Hujawahi kuolewa. Sawa, na ndio maana utajua umuhimu kwa nini Prophet Dickson ameongea kama bodyguard wa kwanza ni mke wangu.
Ila TV haijawahi kuwa na mke wako.
TV.
Kwa nini hupendi kuweka mke wako public?
Ya siwezi kumweka mke wangu publiquement vike sio tomate ambayo ataweka hivi sokoni mtu atamuone, hapana. Mke wangu ni queen. Na queen ni mtu ambaye anafichamaka tu.
Wow.
Na siku ambayo mtamuona tamipa hela. Siku ambayo mtambatisha sema huyu ndio mke wa Prophet Dickson.
Yeah.
Tawapa hela sema jameni mumeweza na mtu awahi kumuona.
Kwa nini sasa?
Mke wangu yani ni queen, ni mtu ambaye
Sio tomate kama tomate zingine za hapa Kempo.
sio tomate, mnielewe vizuri, sio tomate ama ile tomate za kuozaoza ambayo mimi naenda kazitie sokoni. Mke wangu sio utampiblia huku. Hii ni mambo yangu ambayo iko tofauti na mke wangu. Na taia mambo ya mke wangu sababu watu wajua sema nono, Dickson ana mke, Dickson ana familia.
Yeah.
Na ndio maana nikwambia kuhusu mambo ya bodyguard. Bodyguard wangu ni mke wangu na hutaweza kumuona. Na siku utamuona na kwambia uje hapa ubebe zawadi. Muje na nini na TV yako rekodi kila kitu kitasema Dickson amewahi kutubishia kama mke wake hatutamuona, leo tumemuona, sasa tunaenda kupata hiyo zawadi. Ni zawadi gani Dickson atatuletea?
Kwa hiyo wale ambao wanaweka wake zao hadharani, tuseme wake zao ni tomate ama
Wanawapeleka wake wao sababu wawaone na mtu wote. Si anampeleka mke wake kama vile biashara. Anamuonesha mke wake, watu wengine wamuone, wao kumbe wewe njoo mke wake huyu.
watu watajuaje kama mke wako ni mzuri, kama ni cute, watu watajuaje mafanikio yako? Na wakati unaonesha mafanikio yako ya viti na mambo mengine, lakini unashinda kuonesha mke wako.
Mke wangu ni mzuri sababu mimi mwenyewe nimeshampenda. Kama mtu wote akumupenda, sababu la beauté d'une fille ça dépasse lui qui l'aime. Nimeshampenda mke wangu, ni mzuri kwangu peke yangu tu. Hakuna kwa mtu mwingine. Unanielewa vizuri DP?
Yeah.
Yaani unaelewa hapo vizuri.
Yeah.
Sina na lazima ya kapuku wote ama mjinga mjinga wote amuone mke wangu tena aseme kama ni mubaya kama ni mzuri. Mimi mwenyewe nimeshamkubali, yametosha, sababu mimi mwenyewe nimeshakubali sababu ndio mke wangu, hata kikuaje akikuaje ni mke wangu, inabidi niweke heshima mke wangu. Mke wangu ni diferama na hii mambo ya ma social media kwenye tuko. Hii ni kazi ambayo niko huko.
Yeah.
Nikifika nyumbani kisi hapa hivi niko nyumbani, na sasa mke wangu yuko ndani hapo. Hivi naongea na wewe, mke wangu yupo anakusikia au tamuona? Hawezi kumuona hata siku moja. Yeye ni queen Rene.
Nikiwa na mtu mmoja tu, Dickson.
Sijawahi kuona queen wa watu 10. Ila kuna kwa king wa watu 10. Unaelewa vizuri?
Kwa nini sasa imekuwa hivyo?
Imeandikwa hata wa Salomon, mfalme Salomoni alikuwa na wake ngapi?
Ila hiyo ni agano la kale, sio agano jipya.
Tunaendea huko kwa agano za kale.
Kwa nini sikupata agano jipya?
Agano jipya ndio mimi naishi nalo. Kwa nini nasema hivyo? Sababu watu wengi eske hivi ukiangalia katika wasanii wangapi ambao wanaheshimu ndoa zao, ambao wanaishi na wake wao vizuri na wako kwenye ndoa vizuri?
Kwa
Ambao we
kwetu kidogo ambaye anaheshimisha mke wake ni Diki. Diki tukiangalia Nyagomeni anachukua kama mbuzi, yaani ni mbuzi, anachukua chukua ovyo ovyo, chukua si mbuzi na mambuzi lakini.
unamuita nani? Si anijua sana jitapaka.
Yeah.
Eske mbuzi na mimi binadamu tuko pamoja? Ha?
Hamna.
Aikale pale tumupige supu, tumukunye supu na chapati, mambo ishe pale.
Hivi sifa za mbuzi ni sifa, ana sifa gani?
Sifa. Yesu anajitaka bebeo kama bebeo.
Yeah.
Eske ni mbebeo wa waki? Ushaona kama siku moja banaenda kupeleka dote ama bukonda wa bebeo.
Ila ndio sifa yake sasa hiyo anayoitaka.
Sio sifa hiyo. Yeye ni mbuzi, atabaki kwa tu mbuzi. Mimi ni binadamu Prophet Dickson, na ndio maana naheshimu ndoa yangu na Majina Diki anaheshimu ndoa yake. Kukotea ndoa pale hapo namupa disi Majina Diki na mimi Prophet Dickson, sababu tuko watu ambao tunajielewa na ndoa zetu, na ndio maana nasema kwamba mke wangu siku kumuona, yani itakuwa bahati.
Hivi kwa siku unampatia mke wako shilingi ngapi?
Mke wangu nampokeza kwa mwezi.
Shilingi ngapi?
Ni siri na mimi. Ila
Nyumba yako wewe imechukua gharama shilingi ngapi?
nini?
Nyumba yako.
Nyumba yangu. Nyumba yangu bayama sitaongea hapa sababu naogopa matusi, watu watachamba sana.
Ah, no, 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 no. Watu wanataka kujua mafanikio yako.
Nyumba yangu jinsi ninavyoona, nyumba yangu gharama zote ni $15,000.
Yeah. Yani chukua gharama. Yeah.
Nyumba yangu yote tubebe kila kitu ambacho kiko nyumba yangu inabakia mu $15,000. Dola 15. Mnaelewa? 15. Mnaelewa vizuri?
Yes, nakuelewa.
$15,000 ndio na ukipea nyumba yangu. Na sijui kama juu kuna hiyo mapointi siwezi kutaya pointi, lakini gisi nilivyo calculate nilibakilia mu $15,000 ya nyumba.
Hivi kati nyumba yako ni kali kuliko ya Mondi, kuliko ya Nyagumeni, kuliko ya Mdiki, kuliko yani tuseme nyumba yako unaweza kujilinganisha na nyumba ya nani? Kwa uwezo ambao ulionao.
Vraiment. Kwa uwezo ambao nayo nyumba yangu naweza kuiconsider sana vile Maison Blanche hiyo ya Marekani. Ndio wanaita je mkiingereza hiyo ikulu ya white nini?
White House.
Waongea mimi sio Kiingereza.
White House jamani.
Nini? Acha wakusikie.
White House.
Ya ile ya Marekani ndio iko consider na nyumba yangu, na ndio maana utakuta hapo mlinzi. Eske ile nyumba sio na mlinzi hapo?
Ano, sijawahi.
Hajawahi kuwa na mlinzi. Ana enjoy hivi nyumba yangu, na ndio maana unaona maisha yangu yote haina ulinzi wote. Ulinzi wangu ni mke wangu na mimi na Mungu hapo.
Okay. Vipi, unarudi lini mjini kuleta kitu konki, kwenda Dubai? Maana unasema unaendaga Dubai kadhalika na nchi za huko Uarabuni.
Ya. Kuna gari ambayo nimeona basha ipromoti, ni gari ambayo haitumikishi nani, gari ya umeme. Ya. Sasa hiyo gari ya umeme, sababu mimi natumikisha vitu ya umeme sana. Si nikwambia hiki kitu ambacho ni cha umeme, kinaitwa chaise electrique.
Yeah. Yeah.
Pikipiki yangu hivi nikwambia sasa ni ya umeme.
Yeah.
Hivyo hivyo, unaelewa? Na hapa hivi kuna gari ambayo bali promote ambayo itatoka mwezi wa ngapi?
Yeah.
Mwezi wa 8. Nikwambia sasa nina tukio langu mwezi wa 8. Mwezi wa 8 nina tukio yangu. Inabidi sasa hiyo mwezi wa 8 niingie Dubai, niende kaangalie hiyo gari, kisha kuleta hiyo gari. Ni ya umeme. Nasema kila kitu changu kyote ni cha umeme. Na ndio maana mimi niko tofauti. Sitaki mambo kwenda kupangana kule sheli, twende tutie kule foreign, hapana, nishakatala hiyo maisha. Na ndio maana kitu changu kyote kinakuwa ni tiko take.
Okay.
Nimeandaa mwezi wa 7 niingie Dubai. Nikishatoka Dubai hapo hivi nitarudi hapa Tanzania.
Yeah.
Apre kurudi juu kuna simu takuya kunifuata muangalie gari gani yamekuja sasa kwa Prof Dickson.
Lazima tujue mafanikio ya Prof Dickson.
Ya. Kisha pale vile nitaingia Turkey, Uturuki. Ndio hivi mnaita mkiswahili Uturuki. Ya. Uturuki naenda kuleta
Kuta nini? Nini tena?
Uturuki.
Yeah. Hivi kwa nini hujawahi kusema naenda kwenye nchi za kawaida mpaka useme India, sijui Uturuki wapi?
Sababu mimi sio wa kawaida. Siwezi kujitia mtu wa kawaida. Mimi ni star, inabidi maisha yangu yote kwetu ya juu juu. Uturuki niko naenda kufuatilia mambo ya ndege yangu.
Dickson, mbona tumefika mbali jamii? Sasa Dickson ana ndege. I say. Hivi nyinyi wasanii wa kambini mna hela nyinyi kweli? Mmepata kiboko yenu. Sasa hivi Dickson ana hela.
Kwa nini
Hiyo ndege imenunua shilingi ngapi? Mimi nataka nijue jamii.
ndege bado inatengenezewa? Sababu wakati tunabeba jet privé ya binafsi, banakuta kule kiwandani, banakwambia itakuwa kala gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani inabidi mimi niende katoe kala, siaongea na madam, inabidi niongee na madam, tupangilia sema mume wangu leta kala fulani ambayo itawezekana.
Yeah.
Juu hii safari ya kwenda Uturuki itaenda na mimi na mke wangu. Yeye ndio ataleta kala, ndio inasubiriwa hapo hivyo. Sababu bei mtaijua mwewe wenyewe wakati nitashuka na ndege yangu hapa.
Inawezekana kweli? Mbona hakuna uwanja wa ndege hapa?
Samahani mama JP. Wewe ni mtangazaji na inabidi uletee watu vitu ambavyo watu wanaongea, wasanii wanaongea.
Yeah. Okay.
Uwanja nasi na nasi mnaita je mkiingereza?
Mimi sasa nikajua. Sasa mimi sio Mwingereza, mimi Mswahili tu wa kawaida.
Ya ni nanasi hapa hivi gisi unavyoiona hapa, hii nguo hapa hivi. Nilitumaka komande bali nitengenezea yo mu 18,000 euro, sio dola. Euro. Umeelewa?
Sababu inatoka nani Ulaya, haikutoka nani.
Ulimwagiza nani?
Sisi kama wasanii jamani, wakitoa promotion yani wanatupigiaga simu. Kila kitu kyote wakati kinapotoka tu kipya konki wanatupigiaga simu, jamani kuna kitu kinatoka hivi, na ndio maana kwa wa kwanza sana.
Okay, hivi mafanikio yako ilianza kwa shilingi ngapi?
Mafanikio yangu mimi nilianza na $200. $100 pardon. Dola 100. Mnaelewa? Ni valeur ngapi?
Sasa nikajua.
Dola 100 yani ya 270,000 ndio nilianza matokeo yangu. Sikupenda kuanza na mtaji mkubwa. Unajua wakati unapoanza na mtaji kidogo Mungu atakusaidia kukuinua. Ukikuwa na mtaji mkubwa ukianza na biashara utafeli. Kwa nini nasema hivyo? Juu mtoto wakati hapo anazaliwa bado angali mtoto, hajui kuongea, hajui kuita mama, hajui kula, lakini hajui asema hiki ni kinini, lakini anaendaka pole pole, anajua mimi nilianza na mtaji kidogo hivyo. Lakini leo hapa hivi Mungu ananisaidia, na ndio maana nakwambia kwamba nikisharudi Dubai naingia Uturuki. Na Uturuki kuna naenda kufuatilia mambo ya ndege yangu jet privé.
Okay, baba ndege, mimi naweza nikataka kujua kitu gani ambacho naweza kustua hapa kambini?
Ndio.
Msanii nani ambaye anaweza kustua hapa kwa uwezo wake sasa hivi ambao anao?
Hayupo.
Okay, sababu wewe ni baba la baba.
Sababu kwanza mimi niko mtu ambaye natembea sana. Niko mtu ambaye natembea, niko mtu ambaye anafanya biashara. Niambie kwanza msanii gani mwingine anafanya biashara?
Hapo kila mtu msanii anaongea Nyegomea anakuambia na biashara. Jiki anakuambia na biashara, kina wengi tu ni wengi.
Biashara vinazidiana, kuna biashara vya madawa za kulevya. Lakini hiyo haizionekana, ya kwangu sinaonekana.
Yeah, inaonekana.
Vya kwangu si vinaonekana.
Yeah.
Ukienda sehemu ambayo nafanya biashara vyangu, fasi ambayo nafanya biashara, utanikuta Prof Dickson kwenye biashara. Hapa hivi niko nyumbani na enjoy tu.
Okay, neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanaangalia mafanikio yako kama Dickson.
Na neno ambalo nitawaambia mashabiki wangu, muendelee kunisupport na muendelee kunitazama. Prof Dickson ameniletea kiti cha ufalme na ndio maana inaitwa chaise électrique
So nina ndege analeta.
ya ndege. Na wasema kama sio mwezi wa 9 itakuwa ni mwezi wa 10, sababu nitaingia Uturuki. Nikishatoka Dubai naingia Uturuki. Mashabiki zangu mutarajie kupata kwanza gari ya umeme kutoka Prof Dickson. Ya pili ni ndege ambayo nilikuwa nafuatia Uturuki kwenda kupeleka tu kala. Kala tu, bali niomba kala ambayo watatia kwenye ndege yangu na logo. Inabidi hiyo logo niongee na madam nimwambie tunatia logo gani. Tukishapanga na yeye ndio tutaenda nayo, tunashuka nayo na ndege. Yaani tutapitisha interview kwenye ndege na nyinyi wote. Leo tunaikala kwenye kiti ambacho hujawahi hata kukaa tangu kuzaliwa.
Yeah. Kesho nakaa kwenye ndege na kwenye gari.
Ya, ni kama hivyo sisi kama
Okay, neno moja kwa TV yako pendwa basi.
TV yangu JPS mimi nawapenda sana sababu ni watu ambao wananifuatilia sana, kuniuliza kiundani sana Prof Dickson ni nani. Nitabaki kuwa kwanza msanii wa kwanza, na naomba sana mashabiki wangu endelee kubafuatilia. Vous qui ne comprenez pas les Swahili, je tiens aussi à vous remercier pour suivre aussi la télévision appelée JPS. C'est votre télévision aimable comme Prof Dickson est sur l'entrevue. Je vous demanderai d'être toujours abonné sur cette chaîne et je vous prie davantage, il faut que bolanda chaîne oyo eza chaîne internationale. Nga nalingaka yango très fort, malamu kitoko. Hapa tuliongea kilugha, tuliongea kilugha.
Okay. Okay, hii ni JPS TV Online pamoja tukupashe. Asante sana kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mimi ndo nitaga mama Shakira. Okay, nyuma pale ya kamera, asante sana kwa kusupport.